Tukiwa bado kwenye medani za siasa, chama cha UDA sasa kinaitaka serikali kuchunguza vurumai la hapo jana wakati wa mkutano wa naibu rais William Ruto katika eneo la Jacaranda hapa Nairobi. Kwenye barua, UDA imelaani vurugu hizo, huku nao wanasiasa wa upande wa Azimio la Umoja wakipinga madai kuwa kinara wa ODM Raila Odinga alihusika na vurugu hizo.
Nionyesheni kwa mkono wa mtishiki.
Joto la kisiasa linaonekana kupanda taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Joto hilo likiongeza hasira miongoni mwa wafuasi wa mirengo tofauti ya kisiasa,
Tutamaliza kiburi, tutamaliza madharau, tutamaliza siasa ya mawe, tutamaliza vita ya kisiasa na tutaweka heshima kwa Wakenya wote.
haswa kutokana na zakma la hapo jana kwenye kampeni za naibu rais William Ruto eneo la Jacaranda.
Mbele huko hatupangwingwi, mkutano iko sambamba.
Katika barua iliyotiwa sahihi na mwenyekiti wa chama cha UDA Johnston Muthama, lawama wamembebesha kinara wa ODM Raila Odinga. Barua hiyo ikitaja fujo zilizofanyika eneo la Kieni kaunti ya Nyeri na huko Kondele kaunti ya Kisumu kama mbinu zinazotumiwa na wapinzani wao. Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa Azimio la Umoja wamepinga madai hayo wakisema kila mtu ana uhuru wa kusaka kura kila kona ya taifa hili.
Ile shida iko na Ruto, kwanza shida yake ni Nairobi. Kwanza Nairobi anafikiria kuna vile anaweza kuchukua Nairobi. Ana siasa fulani anataka, kama wakati alitembea Nairobi juzi, Eastleigh na kila mahali, hakufurugwa na mtu na hakufurahia hiyo, kwa sababu angetaka Nairobi afurugwe ndio isemekane ni kina kamanda under instruction of Baba ndio wamefanya hiyo kazi. Wakati hakufurugwa, sasa akaenda kwa plan B, waende Jacaranda na wapange watu yao, wafuruge mkutano, waseme ni Babu Owino na watu wengine.
Hata hivyo, mirengo hiyo imependekeza uchunguzi kufanywa na serikali na wanaopatikana na makosa kuchukuliwa hatua za kisheria. Kazogunga, Runinga ya Citizen.